BMP TV Professional Update.
Habari za mida mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa yetu maalum ya habari za kimataifa kupitia BMP TV Online. Leo tunakuletea muktasari wa matukio makubwa yaliyotikisa bara zote kuanzia Afrika, Asia, Ulaya hadi Amerika. Ni dunia inayobadilika kila dakika, na hapa tunakuletea picha kamili. Bila kusahau, mimi ni Sezde Mr. Orange. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Dunia kwenye moto, diplomasia joto, uchumi unaopanda na majanga yanayoendelea kutikisa mabara. Leo tunashuhudia mchanganyiko wa matukio makubwa. Moto wa nyika unaendelea Ulaya Kusini, mikutano ya viongozi inayoamua mustakabali wa mataifa na masoko ya dunia yakitikiswa na siasa za nguvu kubwa. Habari kamili. Ivory Coast, mji wa Bouake uliokuwa kitovu cha waasi miaka iliyopita, sasa unapaa kiuchumi chini ya urais wa Alassane Ouattara. Lakini ustawi huu unakuja na changamoto zake: gharama za maisha, ajira finyu na pengo la kijamii bado vipo. Liberia na Ivory Coast. Makamu wa zamani wa Liberia George Weah amekutana na Rais Ouattara mjini Abidjan. Mazungumzo yao yametangazia kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, kijamii na kiusalama katika ukanda wa Afrika Magharibi. Afrika Kusini, rendi sarafu ya kitaifa imesimama baada ya siku kadhaa za kuimarika kutokana na kudhorota kwa dola ya Kimarekani. Wachambuzi wanasema hali hii inaweza kuathiri biashara ya uingizaji bidhaa na viwango vya riba. Mradi wa Taki The African Kinship Reunion umeanza kuunganisha familia zilizotengana kutokana na biashara ya watumwa ukitumia utafiti wa kihistoria na vinasaba. Tanzania. Ajali ya mgodi wa dhahabu kaskazini magharibi. Leo taarifa kutoka mkoa wa kaskazini magharibi ya Tanzania zinaonyesha kuwa mgodi mmoja wa dhahabu umeanguka ambapo watu 22 wanaripotiwa kupotea. Hadi sasa watatu wameokolewa salama. Watu waliopotea wanatafutwa na mamlaka za uokoaji. Tukio hili limezua taharuki kubwa miongoni mwa wakazi na familia za waathirika. Young Africans yakosolewa kwa mchango wa CCM. Klabu ya mpira wa miguu Young Africans imekosolewa leo kwa kutoa shilingi milioni 100 kwa Chama cha Mapinduzi kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. Mjadala umeibuka kuhusu uwazi wa michango hii, huku baadhi ya mashabiki wakidai kuhitajika kwa uwazi zaidi katika michango ya klabu. Uhusiano wa biashara na Denmark. Balozi wa Denmark nchini Tanzania ametoa kauli ya kuimarisha uhusiano wa kibiashara na uwekezaji wa Tanzania. Balozi amesisitiza kuwa Denmark ina nia ya kuendeleza mradi wa ushirikiano wa kibiashara na nchi ya Tanzania. Uganda. Mashindano ya roboti kwa wasichana wakimbizi wa Kongo. Wasichana wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanashiriki mashindano ya roboti nchini Uganda. Lengo ni kuwapa elimu na ujuzi wa kiteknolojia. Tukio hili linatambuliwa kama fursa kubwa ya maendeleo ya kijamii na kiufundi kwa wanawake na wasichana. UCC yalizinisha ujenzi wa minara ya mawasiliano. Mamlaka ya mawasiliano ya Uganda UCC imeidhinisha ujenzi wa minara ya mawasiliano katika maeneo ya Muyenga na Ntinda baada ya kusitishwa kwa miaka 3. Hatua hii inatarajiwa kuongezeka kasi ya huduma za simu na intaneti katika maeneo haya. Raia mahakamani na kijeshi. Chama cha upinzani cha NUP kimekosoa sheria inayoruhusu wanajeshi kuwastaki raia katika mahakama za kijeshi na kimeitaka serikali kuiondoa sheria hiyo. Upinzani unadaiwa hatua hii ni kinyume na haki za kiraia na itaongeza usalama. Burundi. Vatikana na Burundi kuadhimisha miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia. Leo Kardinali Pietro Parolin kutoka Vatican amekutana na viongozi wa Burundi kuadhimisha miaka 60 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizi. Ziara hii inalenga kuimarisha ushirikiano wa kidiplomasia na maendeleo ya kijamii. Wakimbizi wa Burundi waliofariki nchini Tanzania. Wakimbizi wawili wa Burundi wamepatikana wakiwa wamefariki katika kambi ya Nduta, Tanzania baada ya kutekwa na watu wasiojulikana. Tukio hili limeibua wasiwasi mkubwa kwa hofu ya usalama wa wakimbizi katika kambi hiyo ya Nduta. Taarifa kuu kutoka Asia. Ufilipino na India. Jeshi la majini la India limefanya mazoezi ya kijeshi ya kwanza kabisa na wenzao wa Ufilipino katika bahari ya West Philip. Hatua hii inachukuliwa kama ujumbe thabiti dhidi ya migogoro ya bahari inayohusisha China. Masoko ya Asia. Wafanyabiashara wanazingatia bei za mazao muhimu kama mahindi na soya, huku kampuni kubwa kama Alibaba zikilenga kuvutia wawekezaji kupitia mikakati mipya ya soko. India, hisa zimefunga kwa ongezeko ndogo leo zikisukumwa na matarajio ya faida kutoka kampuni kubwa na mazungumzo yanayotarajiwa kati ya Marekani na Urusi kuhusu mgogoro wa Ukraine. Taarifa kuu kutoka bara la Ulaya. Moto wa nyika Ulaya Kusini inaendelea kukumbwa na moto mkubwa ukichochewa na joto kali linalofika hadi nyuzi 45 na upepo mkali. Maelfu wamelazimika kuhama makazi na vifo vimeripotiwa. Soko la hisa. Hisa za Ulaya zimepanda na kufikia kilele cha wiki mbili kutokana na ripoti nzuri za mapato ya kampuni na takwimu chanya za uchumi. Benki Kuu ya Ulaya. Wachambuzi wanatarajia viwango vya riba kuendelea juu kwa muda mrefu kutokana na hofu kwamba kupungua kwa bei si jambo la haraka. Taarifa kuu kutoka Amerika. Marekani na Urusi. Rais Donald Trump ametumia onyo kali kwa Moscow akisema kutakuwa na hatari mbaya endapo Urusi haitakubali kumaliza vita nchini Ukraine. Mkutano kati ya Trump na Putin unapangwa kufanyika hivi karibuni huku Umoja wa Ulaya ukionyesha mshikamano wa Kiev. Urusi na Korea Kaskazini. Ujumbe maalumu wa Urusi unaongozwa na Vyacheslav Volodin upo program kuadhimisha miaka 80 ya uhuru wa Korea Kaskazini, hatua inayoashiria ushirikiano wa karibu zaidi. Marekani, mpango wa Social Security unatimiza miaka 90 tangu kuanzisha mwaka 1935, ukiwa unahudumia zaidi ya wananchi milioni 67. Mtazamaji, haya ndiyo matukio makuu leo katika dunia yetu yenye mabadiliko ya kasi kutoka bara moja hadi jingine. Diplomasia, uchumi na hali ya hewa vinaendelea kuandika historia mbaya kila saa. Endelea kufuatilia taarifa zetu kwa uchambuzi wa kina na muktadha wa kila tukio. Kwa sasa kutoka BMP TV Online, mimi ni Sesde Mr Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online. Subscribe, like pia na comment, utakometisha zaidi kwa sababu kila wakati unapata update za moto kutoka hapa hapa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.